Karibu, mimi naitwa Bibu Mchange, ni mkurugenzi mtendaji wa Jamvi la Habari, Times Observer na social networks zetu. Ninawatia moyo na kuwasihi Watanzania wenzangu waepukane na mkakati wa kikundi cha makuwadi wa mabeberu ambao wamejikita kwa gharama kubwa sana, wanatumia mitandao ya kijamii kutia hofu wa Tanzania. Na wanatia hofu wa Tanzania kana kwamba taifa limekumbwa na kitu cha ajabu sana tofauti na nchi nyingine. Kwa siku za hivi karibuni nimekuwa nikishuhudia namna ambavyo wanaojiita wanamtandao wakishambulia, kudhihaki na kumkejeli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na wanamdhihaki na kumkejeli kwa mambo ambayo hata hahusiki nayo. Kwa mfano, hivi karibuni pametokea na changamoto ya magonjwa mbalimbali hasa ya mfumo wa upumuaji ambapo yamekuwa yakichukua kisababisha umauti kwa watu wengi ndani na nje ya nchi. Bahati mbaya sana wanamtandao wanataka kuaminisha umma kwamba hili ni jambo la Tanzania, kwamba hili ni jambo ambalo linawagusa, linawahusu wa Tanzania na kwamba limesababishwa na Magufuli. Ukweli ni kwamba hakuna mtu yoyote duniani ambaye amefariki kabla ya ahadi yake. Hayupo mtu atakayekufa kama siku yake haijafika. Ndio maana tumeshuhudia watu wakipona kwenye ajali za ndege, tumeshuhudia watu wakipona kwenye ajali za moto, tumeshuhudia watu wakipona kwenye ajali za gari, tumeshuhudia watu wakipigwa risasi na wanapona, tumeshuhudia watu wakiishi na maradhi miaka mingi bila changamoto yoyote. Sasa anapokuja mtu anataka kutuaminisha kwamba ugonjwa huu wa changamoto za upumuaji ndio mwisho wetu, kwamba sasa tusifanye kila kitu, tukae tunalia tunalia, kuna corona, kuna corona, kuna corona. Na kusihi Mtanzania mwenzangu, tusikubaliane nao hawa. Tuachane na watu ambao wamejizatiti kututisha, watu ambao wamejizatiti kututia uoga. Miaka 1600 iliyopita alikufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka 2020 iliyopita alikufa Yesu Kristo. Miaka zaidi ya 20 na kitu iliyopita amekufa baba wa taifa mzee wetu Julius Kambarage Nyerere. Kumbe kufa kumeumbiwa mwanadamu, na sio kila atakayeumwa corona atakufa, na corona haiui, tunakufa kwa maradhi yetu wenyewe. Kwa hiyo ninataka ni shauri na nipige marufuku kwamba ni lazima tuwakemee watu wote wanao mkakati wao wa kututia hofu. Hofu yao ya kututaka tusifanye kazi imedhibitiwa na ushauri wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Mara zote Rais Magufuli amekuwa akitusisitiza tujikinge, akitusisitiza tujilinde, akitusisitiza tufanye kazi na tumuombe Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Mimi ningeshauri kwa unyenyekevu kabisa viongozi wetu wa dini wangetumia vizuri madhabahu ambayo sisi waumini wao tunawaamini. Wangetumia muda mwingi kuwahamasisha waumini wetu, waumini wao ambao ni sisi, kumuomba Mungu kama ambavyo wanatumia madhabahu kutuhamasisha kwenye mambo mengine, kwenye huduma nyingine za kiroho. Ndio kipindi hiki sasa cha kutuunganisha, kutuhamasisha zaidi kumuomba Mungu, Mungu atusikie, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema kwamba lazima na ni vyema kwa viongozi wa dini kuhamasisha maombi. Na sisi kama tunaamini Mungu yupo, kama tunaamini ukifa kwa kutumia dini utaenda peponi na usipokuwa muumini hautaenda peponi, utaenda mbinguni au hautaenda mbinguni. Ndiyo sababu sasa ya kumrudia Mungu. Duniani hapa Mungu na sayansi wamekuwa wametenganishwa. Wanasayansi wanakwambia biology inafanya hivi hivi hivi, waumini wanakwambia Mwenyezi Mungu anafanya hivi hivi hivi. Leo waumini na viongozi wa dini wanapotaka kulazimisha dini imezwe na sayansi ambayo imesababisha kutokea kwa maradhi mbalimbali ya kidunia, Si sawa. Kwa hiyo nashauri viongozi wetu wa dini, kuliko kututisha, kuliko kukebehi, kuliko kudharau, kuliko kuhamasisha waumini kupuuza maelekezo na matakwa ya kiserikali, wangetushawishi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Na wote tumeona, si Marekani, si Uingereza, si China, si Ulaya, si Asia ambayo imeweza kupata dawa ya corona. Hakuna. Na wote tumeona kwa namna gani sisi wa Afrika, hasa Afrika Mashariki, tulipojaribu kutumia njia zetu mbadala za kujikinga, tulipata nafuu kwenye tukio la corona iliyopita. Sasa ni kitu gani kinachotufanya leo tukimbie, tuhamanike, tuwavunje watu moyo? Ni hivi, ukienda hospitali kubwa za India pale Apollo, pamoja na kukuta vitanda vya wagonjwa na wodi za wagonjwa, bado utakuta pia kuna mochwari. Ukienda hospitali kubwa Ujerumani, kubwa kabisa unazozijua wewe, utaenda theater, utaenda kwenye vyumba vya upasuaji, lakini bado kuna mochwari. Ukienda Uingereza utakuta hospitali kubwa nzuri, lakini pia kuna mochwari. Ukienda Muhimbili, Moi, utakuta hospitali inatoa huduma, lakini kuna mochwari. Maana yake nini? Maana yake mochwari inatengenezwa katika kila hospitali kwa sababu mwanadamu, daktari ni mwanadamu ambaye anajaribu kukutibia, lakini hana hakika kwamba akikutibia utapona. Ndio maana wameweka eneo ambalo ukishindwa kupona utahifadhiwa kama maiti. Sasa leo tukifa, watu wanakufa leo, vijana wamekufa, kesho kutwa watakufa. Haimaanishi tu kila mtu atakayekufa atakufa kwa COVID au atakufa kwa ugonjwa wa changamoto za upumuaji. Ndio maana hakuna hospitali inayojengwa tukasema hospitali hii imekamilika kama haina mochwari, kwa sababu waliounda dawa wenyewe, waliotengeneza hospitali wenyewe wanafahamu kwamba unatibia lakini mtu atakufa. Na ndio maana reti za watu kufa hazijaongezeka leo, miaka na miaka watu wanakufa. Mimi baba yangu amekufa mwaka 94. Sasa mwaka 94 mpaka leo kulikuwa na corona. Mochwari zipo tu hospitali kama kawa tangu siku ya kwanza mochwari zipo na zimewekewa sisi twende. Na mimi nikienda tu hospitali manake najua niko tayari naenda wodini, pia naweza nikapelekwa mochwari. Mochwari zipo kuna corona, mochwari zipo kuna ukimwi, mochwari zipo kuna malaria, mochwari zipo ama hakuna. Na wapo watu wanakufa mtaani kwa pressure, kwa kawaida tukufa siku yake imefika na anapelekwa mochwari. Kwa hivyo tusitishane, tusiondoleane amani, tufanye kazi. Hakuna hospitali iliyojengwa bila mochwari. Kwani corona imeanza lini? Matatizo ya upumuaji yameanza lini? Mochwari zimejengwa zipo na tangu na tangu. Sasa tunavyowekewa mochwari, manake huyu mtu anaweza anapoenda hospitali ni ama afe ama apone. Ndio maana ukitaka kujua, kaangalie eneo ambapo ndugu yako kaburi lake lipo, afu angalia mlizika lini. Alafu nenda leo kaangalie level. Watu tunakufa mzee, kama ambavyo watu wanazaliwa. Kwa hiyo tusitishane. Mheshimiwa Rais ametuelekeza na ametuhamasisha tumuombe Mungu, na tunamuomba Mungu kweli kweli. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania, kwanza wale watu ambao kazi yao ni kutisha watu, tusitishane. Hakuna mtu ambaye atataka kutishwa, hatutishiki. Lakini pili, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuunga mkono Rais Magufuli katika kuhamasisha Watanzania. Tumuombe Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa hakika atatusikia kama ambavyo amekuwa akituvusha kwenye changamoto nyingi huko nyuma, ndivyo atakavyotuvusha na kwenye changamoto zote zilizopo na zinazokuja. Kwa sababu hiyo, na kuhamasisha Mtanzania mwenzangu, tushirikiane kwa pamoja, tufanye kazi, tujilinde na tuhakikishe kwamba hatutishiki. Usitutishe.